Familia moja kutoka eneo la Masinga katika kaunti ya Machakos inalilia haki baada ya mwana wao kubakwa na kuachwa na majeraha makali katika sehemu zake za siri, huku akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Masinga. Wanaharakati wanadai kwamba polisi imefumbia macho majukumu yao na kuchangia visa hivyo kuongezeka.
Msichana huyu wa umri wa miaka 13 ni miongoni mwa wanaodaiwa kupitia unyama wa kubakwa. Ann si jina lake halisi, anadaiwa kunajisiwa na mwanaume wa miaka 45 anayemfahamu vizuri tarehe 22 mwezi Mei. Anasema alitendewa unyama huo wakati alipokuwa analisha mbuzi kichakani.
Na akanikamata, akanifuruta, akaniambia nisiongee, nisijaribu kupiga guru. Nikipiga guru ataniweka mchanga kwa mdomo ama anipige. Na mwishowe akanipatia 100 akaniambia nisiende kuambia mamangu. Nikimsema mahali tutakutania atanipiga ama aniue.
Kulingana na wazazi wake, waliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Masinga na mshukiwa akakamatwa, lakini akaachiliwa siku chache baadaye bila kufikishwa kotini kujibu mashtaka ya unajisi.
Na mtoto wangu ni mgonjwa sana, hata sehemu yake anaonekana ni mgonjwa. Sasa yote analia, anasema ako na uchungu.
Nikaenda kotini, sikusikia akifunguliwa mashtaka, na mimi nikashindwa ile iliendelea. Nikafikia ndaki askari mwenye hiyo kesi, nikamuuliza vile ilienda, akaniambia prosecutor alisema hiyo faili ilijazwa vibaya. Halafu nikangojea wiki moja, nikaona hiyo kesi ni kama imeisha. Nikaenda kwa OCPD nikamuuliza vile ilitendeka, akaniambia kesi imeisha.
Msimamizi wa kijiji hicho alisema kuwa kutokuweza kwa polisi wa eneo hilo kuchukua hatua haraka kumeongeza visa, huku wasichana wengi wakiathirika. La uchungu zaidi likiwa washukiwa wengi wanasemekana kurandaranda kijijini bila hofu wala haya.
Kwa hivyo tunataka tujue vile kama serikali tutakaa namna hiyo, mtu ambaye akiwa hana pesa akishikwa na kesi kama hii inaharibika, inaharibiwa na chengine, hatujui ni mambo gani. Kwa hivyo naomba serikali itafute njia vile tutaishi.
Margaret Kimathi, NTV.
Ĩĩ, no ndũme ta message.